Yes, niko na Godlisten MURO hapa na tunazungumza habari za kisoka. Sisi tukiwa wawili hapa, mimi naitwa Babu Ali, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikaa vizuri kabisa. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Godlisten MURO, fresh bwana, moja kwa moja Young Africans. Wenyewe wanaita Yanga kwa Kiswahili. Michezo yote wameweza kushinda. Mchezo wa Mbeya City wametoa sare, lakini mashabiki wanamhukumu kocha Folz kwa performance yake. Na tunaona taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiandika la kwake, kocha Folz hawezi kutoboa au ataondoka. Yaani mambo yamekuwa ni mengi sana. Unadhani huu ni wakati sahihi kwa Yanga kuachana na Folz, na kama wakiachana naye, kocha wa aina gani ambaye anahitajika Yanga?
Bahati mbaya Babu Ali, ikiwa jamii fulani imeshatengeneza mentality fulani kuhusu wewe, huwa hakuna kitu rahisi sana kubadilisha hicho kitu. Ni kama imani unaijenga tangu kwenye grassroots, ikikomaa ni ngumu sana kumgeuza mtu, au sio? Ushakuta zile jamii wanakuambia mtu anaabudu mti, kuja kumgeuza kumwambia bwana huu kwa kazi yake ni kuleta oksijeni, kivuli na kufanya mazingira yawe mazuri, hata kuelewa, si ndio? Sasa inawezekana kwa baadhi ya mashabiki, mimi huwa sisemi wote, wanaamini kwamba miongoni mwa vyakula bora walivyowahi kula vilipaswa kuwa na mwendelezo wao kuendelea kuvipata mpaka sasa. Yanga ilishapitia kwenye wapishi wazuri sana wa game yao, kuanzia kwa Nabi, Gamondi. Gamondi akaja akaseti standard fulani ya si tu tunashinda, ila timu inapaswa kushinda kwa swaga, ikidominate mpinzani, ikipossess, yani ikifanya vitu fulani ambavyo tunasema ni kama vinaupamba mpira wa miguu. Na kweli timu zake zilikuwa unaona zina kasi, zinafunga mabao, zina possess, watu wanafanya skills ndani ya kiwanja. That's great, yani kwa Gamondi. Na ndio maana hata waliokuja kumfuatia Gamondi, Sead Ramovic, Miloud Hamdi, hawakuchange vitu vingi, japo Miloud nilimuona kuna tactics zilibadilika kidogo. Sometimes anamtumia Mudathiri kwenye namba 10, timu ianzie kabia huko juu. Yani yule Miloud niliona kwa Gamondi alikuja kumuongezea timu kuwa solid kukaba kuanzia juu, au sio? Sasa anapokuja Romain Folz na amekwenda pre-season mwenyewe, alikuwa anatamani kuset trademark yake, au sio? Kwamba mimi taswira yangu ni hii, natambulika kwenye mtindo huu. Sasa kwa sababu Yanga walishapitia kwenye aina fulani ya mtindo wa game yao, vitu vingi vikawa wanaviona kama ni vipya ndani ya kiwanja, hata kama timu inashinda, au sio? Kwa hiyo wanakuambia timu inashinda lakini hatujafurahi.
Hatuoni burudani.
Yes, sasa kuna mawili. Wakati mwingine kuna makocha ambao wanataka aishinde mechi huku anafurahisha kwenye system ya kichezaji, na makocha wengine ambao mechi inaweza ikawa na sura mbaya kwa watazamaji, ila ina sura nzuri kwenye malengo yake, sio? Ufahamu pia Romain Folz anaingia kwenye timu ambayo kuna baadhi ya maeneo nyeti yalivurugwa, yametingishwa. Hawa kina Gamondi, hawa kina Nabi, sijui njoo kundi hili la kina Ramovic, Miloud waliingia kwenye timu, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa special kwenye baadhi ya maeneo kiliendelea kuwepo. Nitakwambia kitu. Gamondi, Sead Ramovic, Miloud wote walikuwa na Aucho, sio? Wote walikuwa na Aziz Ki Stefani. Sio kama unanipata vizuri? Wote walikuwa na wachezaji wawili ambao kwenye eneo la chini la kiungo 100% unampata mtu mkamilifu. Kwenye eneo la juu la kiungo mshambuliaji unampata mtu mkamilifu. This time yale maeneo yote inabidi yatibiwe na watu wapya, inabidi yatibiwe na mfumo mpya ili yaifanye timu ionekane inapendeza. Sababu ili ucheze kutokea chini, kiungo wako wa ulinzi lazima awe ni best kwenye mpira, kuchezea, kupasia, kuanzisha mashambulizi, sio? Na ili uwe na flow nzuri pale juu, timu yako ionekane ina shine, lazima uwe na namba 10 mzuri. Ndio umenielewa maana yake ya Aziz Ki na Aucho. Kwa leo hii utaona Andambwile anapata nafasi na anafanya vyema. Eneo la namba 10 sijui leo ni Dumbia, kesho Mudathiri, kesho kutwa utamuona sijui Pacome. Kila mmoja anaingia pale ndani kwenye namba 10, tofauti na ambavyo Azizi alisha cement ufalme wake. Pacome Maxi mtatokea wide, mimi niko hapa.
Chini yangu nitamuona Mudathiri na Aucho. It's all about that. Kwa timu tayari ilikuwa imeshatengeneza taswira inatokaje, inaelekea wapi. Kwa yeye ana kazi kubwa ya kujitambulisha yeye kama yeye kwamba anatumia falsafa zipi, mifumo ipi, style of play ipi ili kuweza kufanya vyema. At the same time ana kazi kubwa ya kuingiza baadhi ya maeneo wachezaji ambao msimu uliopita ni positions zilizowafurahisha sana mashabiki. Kwa hiyo kwenye kigezo hicho, hata itatokea mechi anashinda mabao 6, bado ataingia kwenye ukosoaji. Sasa bad enough, sare ya juzi ya Mbeya City, unajua ili uweze kuprove kwamba huyu mtu hafiti kwenye baadhi ya vitu, utaangalia vitu viwili, especially kwenye makocha. Hiyo namna ya uchezaji wake, namna timu yake inavyotoka kutokea chini, lakini kwa maana ya ile style of play. Lakini namba mbili utaangalia eneo moja, selection ya wachezaji. Sasa bahati mbaya unaweza kuta kuna mashabiki bado wanawaza kile kitu tunasemaga ukifanya usajili mkubwa ama signings za kibabe, huwa wanaamini zikija ni straight lazima ziingie ndani ya kikosi. Kumbe kuna wakati mwalimu haangalii gharama kubwa za wachezaji walioingia, anaangalia kiwango gani, sio, cha muunganiko, ile chemistry ya timu imetengenezwa, au sio? Na ndio maana hapo utakuja kuona asilimia kubwa ya watu, especially mashabiki wa Young Africans, sio wote, hawaridhishwi na kile anachokifanya, japo matokeo yalikuwa yako upande wao. Sasa utakuja kuangalia makocha wengi vitu viwili wanatakiwa wavifanye katika utimamu: kuiandaa timu itakavyo defend bila ya mpira, itakavyocheza bila ya mpira. Na namba mbili, makocha wengi huwa wanakuambia namba mbili kati ya kitu bora ni selection yangu ya wachezaji. Ndio maana ili utathmini huyu kocha ni tofauti na yule, engo ya kwanza huwa tunaangalia, je, machaguzi yake vipi? Makocha watatu wakipita, waangalia nani alikuwa anampenda fulani. Ndio maana huyu amekuja tu, miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi sana ya kuimbwa ni Azizi Andambwile, ambao hakuna mtu wa Yanga alimwaza. Watu waliwaza labda Duke Abuya na Mudathiri kwenye eneo la kiungo wa chini, wengine labda waliwaza Musa Balakonte kwenye eneo la kiungo wa chini, lakini yeye kaja kucheza na Azizi Andambwile. Ni kuonyesha kwamba difference iliyopo kati ya yeye na makocha wengine, sio? Lakini engo ya mwisho ni kwamba ili uweze kurudi sasa kwenye falsafa ya kitimu ambayo Young Africans wanaitaka, maanake uishi kwenye kile ambacho walikuwa wanaishi nacho kina Gamondi, kina Romain, kina Sidramovic pamoja na nani unamzungumza Miloud Hamdi. Maanake nje ya kuishi hapo hautatafsirika kama ni kocha ambaye timu yako ina dominate. Yanga wanachokiwaza ni kwamba washinde huku wakiwa wanamtawala mpinzani, ndio kitu walichokiona kwa misimu mitatu minne. Sio tu unashinda alafu kuna wakati mmegawana vipindi. Yaani watu wakija waikute mechi waseme inayoongoza kwenye ubao wa matokeo ni Young Africans. Wasianze kuwaza nani anaongoza, mbona possession imebalance. Kwa sababu mashabiki wa timu zote kubwa duniani, kote duniani, huwa wanaamini timu ikiwa giant inapaswa kuwa ya kwanza kwenye kila kitu uwanjani, kwenye kuposesi, kwenye kutawala mchezo, kwenye kufunga mabao na kwenye kuimaliza mechi, kwa sababu timu nyingi zinazidiwa kwenye eneo la kuimaliza mechi. Unaweza ukawa giant, umpata mabao yako labda ndani ya dakika 70 za mchezo, afu dakika 20 za mwisho timu ikacheza ovyo kabisa. Sasa Young Africans ile ya kina Gamondi ilikuwa inaanza mechi kwa kasi na maliza kwa kasi. Hiyo ya Okwasi unavyoona anavyoanza game ndo dakika 90 unavyomuona, au sio? Utamwangalia Azizi anapofanya attempt zake dakika 10 za mwanzo ndo anataka kufanya dakika 10 za mwisho. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Lakini kwa sababu ya kundi kubwa la wachezaji walioingia na wanatakiwa fiti kwenye position nyeti, pale kwa Aucho, pale kwa Azizi, Musonda, yes, unaweza kusema nafasi yake replacement ni kubwa. Kina Boeli wapo humo, kina Celestine Kua, yuko Mzize, yuko Prince Dube, ni maeneo ambayo hayana changamoto kubwa. Lakini hapa kwa Azizi na Aucho, hata kocha yoyote atakayekuja kwa sasa, kama hatatengeneza mazingira ya kumpata mtu anayefanya vema, hasa kale ka sehemu cha Aziz Ki. Sababu kwa Aucho hapa, Azizi anaweza kuwa hana daraja la Aucho, hana kabisa, lakini kuna namna anatoa depth hiyo. Basi umkose hata Azizi, bado Duke Abuya na Mudathiri wanaweza akakupa hiyo depth na Balakonte. Lakini pale kwa Azizi pa kuifanya timu iflow, unajua asikwambie mtu, ni maeneo machache sana yanaweza kumfanya shabiki aseme timu yangu ina flow, ama mtu wa soka aseme hii timu Ina flow vizuri ni eneo la midfielder wa chini ambaye ndo anapokea timu ikiwa inabidi kutokea chini, na eneo la namba 10 mtu ambaye anaruhusu sasa timu iflow vipi eneo la juu. Huu mpira ni upasie kwenye flank ili tukimbie, huu mpira niipige penetration kwa striker ndani, niitulize timu yangu sasa iko under pressure, nipasie ili nije kwenye eneo la kiungo timu iweze kupossess pale kwenye namba 10. Ndio panaweza pakamfanya kocha aingie kwenye ukosoaji ama aingie kwenye credits ama sifa kwa mashabiki. Naam.
Sasa na tukiangalia mfano ikitokea sasa hivi Young Africans wakaachana na kocha wao sasa hivi Romain Folz, inaweza ikawaletea athari kwenye mashindano, hususan mashindano ya kimataifa ambapo malengo yao ni kucheza hatua ya makundi.
Ya athari zipo. Athari zinaweza zikawa chanya na hasi. Kunaweza kuwa kuna athari kwa maana ya selection ya wachezaji, machaguzi ya kikosi. Kwa sababu unategemea atakapoondoka kocha yoyote katika klabu yoyote, anayeingia mara nyingi anakuja na favorites, vitu ambavyo kwake ni vitu pendwa, au sio? Atakwambia mimi system yangu inamhitaji fulani ndo acheze kwenye eneo la kiungo. Inaweza kuwa yule ambaye alianza msimu na akiwa na kiwango kizuri akaathirika, sio? Atakuja na machaguo tofauti tofauti, lakini athari chanya inaweza kuwa pia wachezaji ambao walikuwa wana nafasi ya kucheza wakaanza kupata nafasi, ama namna ambavyo walitaka timu idominate ikaweza kufanya hivyo, japo haitakuwa ni kitu cha overnight, sio kitu cha kuamka tu na asubuhi na kukuta kimetokea, bado kitahitaji kuwa mchakato. Lakini kuendelea kubakia naye wakati mwingine ni kuona unavyoweza ukaona kitu kizuri ambacho labda anaendelea kukipika taratibu taratibu. Roma haikujengwa kwa siku moja, si unajua? Hata football hakuna timu ambayo itakuwa imekliki tu ndani ya michezo kadhaa ya mwanzo. Kwani leo hii michezo official aliyocheza ni mingapi? Namba 1 Simba Ngao ni official game. 2 na 3 ni Wiliete home and away ile ya Angola. Namba 4 na namba 5 ni Pamba Jiji nyumbani na Mbeya City. Michezo mitano tu. Kwa Babu Ali hakuna kocha ambaye ndani ya 5 games. Tuliona pale Bundesliga kocha Erik ten Hag pale Bayer Leverkusen kafukuzwa ndani ya mechi hizi. Inatokea. Lakini sio ndo msingi wa kuandaa kitu bora ukiwa na kitu hicho. Inawezekana ni yale tu. Wakati mwingine kwenye maisha zungumza sayansi, tactics, lakini kuna bahati. Inaweza kutafanya unachoweza, hawajakupokea. Simple like that. Na utaenda sehemu nyingine utapokeleka na maisha yatakwenda. Si juzi tu hapa Rulani Mokwena, Mamelodi yake ilikuwa ikicheza unaiona Brazil hapa. Ile the Brazilians Masandawana unaona kweli ile pale. Ikicheza mbona Barcelona ya Pep. Sikaondoka Rulani, sikaenda Wydad. Kilichomkuta leo sio kocha wa Wydad. Sivyo? Kwa hiyo ni mfumo, ni mifumo ya football inavyo work out.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa time yako Godlisten MURO, bila shaka mtazamaji wangu ameweza kukuelewa vizuri.
Asante sana bwana Babu Ali.
Yes, huyo ni Godlisten MURO, hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza leo, na kama una comment yako unaweza kuiachia hapo chini, lakini fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Unaweza kutembelea katika matawi yetu mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na Koteza Polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni fika Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Kigamboni Mikwambe pale Mali Asili, na Toa Ngoma kwa Sako. Instagram @officialjrmtita_unisex. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic.
Je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.